Basi nitatumia lugha ya Kiswahili maanake najua kuna ndugu zetu wametoka Voi na pia hiyo ni lugha ya kitaifa, ama sivyo? Mimi naitwa ndugu Frank Mwakandana na nimewakilisha ofisi ya mjumbe wa Wundanyi Mbale Ward, Mheshimiwa Jimmy Mwamidi Mwandembe. Kabla sijatoa rambirambi za Mheshimiwa Jimmy Mwamidi Mwandembe, mimi binafsi kama Frank ninatoa rambirambi kwa jamii na marafiki wa ndugu Mwakio. Mwakio tulijuana na yeye kitambo, ambapo tulikutana katika kutafuta hali ya kimaisha na tukajuana. Mwisho wa hapo kila mmoja akatoka na tukakutana tena viwanjani kwa upande wa kisiasa. Alikuwa rafiki wa karibu na alikuwa akinizoea kuniita Mwakandanda, maana yake mimi naitwa Frank Mwakandana. So nikaja kumpata Voi, tukaongea akiwa na pikipiki. So kifo chake kwa kweli, vile nimesikia hotuba hapa, nimesikia kuhuzunika pakubwa. Hakika Mungu yuko mbinguni, yeye anaona wale ambao tumekuwa tukiomba. Najua watu sema kwamba malipo ni mbinguni, lakini malipo huanza hapa hapa. Waliotenda hicho kitendo, nina imani Mungu anawashughulikia. Wacha niseme kuhusu Mheshimiwa Jimmy Mwamidi Mwandembe, ametoa risala za rambirambi kwa familia za dhati tena sana. Kitu ambacho amenituma ni mambo tu mawili peke yake. Jambo la kwanza, ameniomba katika kijiji cha hiki Mogo watu wakaweze kushikamana, kujiunga na vijiji. Kumekuwa na changamoto nyingi sana katika vijiji. Watu wengi hawawezi kujiunga na vijiji wakati wa matatizo, basi kunakuwa ni changamoto katika viongozi waliowachagua. Yeye kama MCA, kama mjumbe wa Wundanyi Mbale Ward, amekuja na sera tofauti kama MCA wa Wundanyi Mbale Ward. Na nitaomba niongee hii kwa sababu wengi wanaopita kwa mkutano huwa hawafiki. Forum kama hii, mchungaji, ndio tunapata nafasi kuweza kueleza wananchi kile ambacho kiko mashinani. Yeye kama MCA wa Wundanyi Mbale Ward amekuja na agenda ya kuleta devolution mpaka grassroots level hapo chini. Ameamua kwamba kuleta pesa wapi? Mashinani. Kitu ambacho amekifanya, ameamua kuregister kijiji vyote vya Wundanyi Mbale Ward ambapo viko 59 kuwa kama company. Kuanzia mwaka ujao, ambapo mwaka wa serikali unaisha mwezi wa 6, kuanzia mwaka ujao hakuna barabara za Wundanyi Mbale Ward zitakuja kutengenezwa na trakta ama na kontrakta yote. Makontrakta wanatoka hapa hapa vijijini. Endapo kutakuwa na shule ya kujengwa ECD, yeye mafundi wametoka hapa hapa. Na akatoa mfano moja, tunapo na majengo mazuri ambayo yamejengwa Wundanyi ama ni wapi, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu. So ameamua kwamba kuleta devolution. Mambo haya yashamaliza na procurement, kila kitu kiko sawa. Hivyo ndivyo ameniomba kwamba wananchi wajaribu sana wakaweze kujiunga kwa kijiji, kwa sababu pesa inakuja mashinani. Hatuna industry hapa za kusema kwamba tutajiri tena kazi. Hii ndio pesa inaletwa sasa, tufanye kazi, tuingize pesa mfukoni. Jambo la pili ambapo naweza kuwa la mwisho ambalo pia ameniomba hasa watu wa Mogo ya kwamba mkumbuke kwa maombi. Yeye kama chairman wa budget Taita Taveta County yote, alipojiunga na county hii amekumbana na changamoto nyingi kuhusu hali ya wage bill na pesa hakuna. Tumekuwa tukipiga nduru wananchi, hakuna maendeleo, hakuna lolote, ama si ndio hivyo? Yeye akasema kama chairman, wakati mwingine anashindwa kufanya mahesabu because anahesabu zero, pesa zote zinaenda kwa wafanyikazi. So amekuja na motion ambayo katika parliament account ya kwamba National Park ambayo tumekuwa tukinyanyaswa miaka tangu tupate uhuru iregeshwe game reserve. Msaada huu ameshao table katika county assembly, na niko na imani mbunge wetu Mwashako yuko hapa, senator wetu Mwaruma yuko hapa. Jambo hili najua atalivalia njuga, manake hawa wananchi ndio hawa hawa, mjumbe anamwakilisha, senator anamwakilisha, governor anamwakilisha. Na nitaomba wabunge wote wa Taita Taveta County, jambo hili halitanufaisha watu wa Wundanyi Mbale Ward kama MCG Mwamidi. Jambo hili la likiregeshwa katika national, katika game reserve litabeba county yote, Taveta, Voi, Wundanyi na hata Mwatate. So tumshike mkono kiongozi ambaye ana maono, kiongozi ambaye anaona mbele. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu amani awatie nguvu katika hali hii ngumu.
Asante.